Bas, Jimmy, taka tuongee na wewe juu ya kuwinda. Huko Kenya Jimmy alikuanga na nini? Na fandiri. Mhm. Na hiyo fandiri iko wapi?
Kenya.
Iko Kenya. Oh, kumbe tuliwacha Kenya, si ndio? Nataka nikuundie ingine. Ehe. Bas, sasa inafaa nitafute lada, si ndio? Na kate miti tuunde fandiri. Haya, Jimmy. Sasa hapa Amerika tunatumianga nini kuwinda? Bunduki. Mhm. Jimmy, umai chapa bunduki? Ah, sema ukweli. Umai chapa? Eh, umewahi.
Mimi.
Eh, hata wewe umewahi. But hujagonga kitu bado, hujagonga ndege ama nini bado, si ndio? Saa inafaa tuwindenge nini na nini saa hii?
Squirrel na deer.
Squirrel na deer, alafu na nini ingine?
Njiwa.
Njiwa. So, saa hii sisi tunaruhusiwa, kwa saa hizi tunaruhusiwa kugonga squirrel, tunaruhusiwa kugonga njiwa. Lakini baadaye tutaruhusiwa pia kuwinda deer. So, kwanza Jimmy, inafaa tuseti hii bunduki ikuwe inapima vizuri, si ndio? Kuwe na shabaha. So ndio nataka saa hii kuenda. Tuende hata na nyinyi, si ndio? Umepepa hiyo mari sawa? Mhm, hiyo ni mzuri. Sawa sawa. Jimmy, wewe ndio utachukulia baba video. Shika hii kamera. Haya. Bas, Jimmy anachukua baba. Hiyo ni mzuri. Haya, twende sasa. Acha hata tubebe hii. Baba tuchukue hii. Good boy. Cynthia. Enda leta. Enda leta pillow kwa kiketi. Enda leta pillow ya kiketi moja. Haya, Jimmy. Twende sasa. Twende. Bas. Sasa tutachora. Hapa. Tutakuwa nazo za kugonga nyingi. Ndio ni set. Haya. Sawa sawa. Bunduki ni ile yenye inafaa kujaza hewa. So naweza jaza, nikimaliza kujaza hewa, alafu naweza chapa tuseme mara kama 50 ama 60 tena ndio nijaze, na iko na nguvu tu mingi, hata inaweza ua sungura nini, tena iko na shabaha mzuri. So sasa ni kujaza kwanza. So hii ndio vitu yenye inatumika kwa hii bunduki. So inatumia hewa, haitumii marisasi, na inatumia sasa hizi zinaitwa pellets, na si kubwa but speed yenye inarushwa nayo inafanya inakuwa hatari. So najaza hii ndani 10, alafu naweka kwa bunduki. Cynthia, umeleta hako nini? Pillow. Good. So hapa nataka kujaribu kuset bunduki. So nimepima 20 yards kutoka hapa na nimeweka hiyo box pale. So ndio nataka Jimmy naye anisaidieko kunichukua video. Jimmy, kuja sasa usimame hapa. Haya, nipe mara sawa sasa. Asante. Bas, Jimmy, uko ready?
Singetoka.
Yeah.
Ambia singetoka.
Unaambia Singe atoke. Sawa. Yeah.
Kitambo nimekuwa.
Bas. Twende tuone. Nina wewe. Uende ukae huko. Haya, twende sasa, si ndio? Twende na nyinyi wote. Haya, twende. Twende tuone box, tuone penye imegonga. Maana kama imekuwa na shabaha, si ndio? Eh, imejaribu.
Imekata hapa.
So naona nimechapa mara mingi na imekuwa karibu. So kumaanisha hiyo ingekuwa njiwa, hiyo ingekuwa tu imekufa, si ndio? Jimmy, kuja waambie watu tunataka kuchapa nini?
Shilingi.
Aha. Sasa hizi ni shilingi 25 cents ya hapa Amerika, but inakaa kama size tuseme ya shilingi 20 ya Kenya. Na venye hii kitu iko na shaba, nataka niende niweke huko chini na sellotape na nijaribu nigonge. Bas, sasa nataka kuweka shilingi 2. Moja ya Cynthia, moja ya Jimmy. Sijui kama zitapuruka ziende. Bas, si mnaona hapo? Siko sawa? Alafu moja nipe Jimmy, moja nipe Cynthia nikigonga. Si ndio? Sasa acha ni set simu yangu ichukue video.
Hizi mbili zilikuwa zangu.
Zilikuwa zako. Bas, sasa hapa nimeset simu iko hapa mbali kidogo, niende nijaribu nigonge. Jimmy, twende tuone.
Shilingi ndio hiyo hapa.
Yeah.
Hiyo ni yangu mama.
Ati iko wapi?
Nanga ndani. Ona hizi.
Wow.
Mama safi ya baba.
Cynthia, nataka tuone. Onyesha. Nichukue. Onyesha tuchukue video. Onyesha vizuri hapa. Ana. Wapi ingine?
Wa. Ndio hii ingine na.
Hii ndio haijagongwa. So niko na edit video na naona kuna mahali sijaeleza. Ndugu yangu alikuja kuniita kwamba kuna njiwa mahali na nikamwambia yeye anichukue video na tukaenda kugonga, but alichukua tu kuanzia wakati yenye ilikuwa karibu nigonge, so sikueleza penye tunaenda, lakini alikuja akaniita tukaenda wote. Oh, it's nice having an actor.
Yeah, it is.
You want a video of the kids swimming with it? Sasa nimegonga njiwa. Sasa inafaa tuunde nyama choma. Jimmy, tumepata hako nini?
Njiwa.
Sasa inafaa tufanye nini?
Tukatekate.
Aha, alafu
Twende tupike tukule
kule na nini leo?
na ugali.
Bas, niko hapa, niko na kisu kubwa ambayo nataka kutumia kupasua pasua hizi mbao ndio niwashe moto tuunde nyama choma. Sasa nataka kuandaa hii nyama kidogo. Tuko na nyama hapa Type mbili. Tuko na njiwa mbili, tuko na nyama ya deer ambayo iligongwa mwaka jana. So tutachukua hii na tuweke chumvi kwa yote.
Na chumvi.
Basi. Alafu taka kuunda, niweke kwanza kwa aluminium foil.
Thanks.
Basi.
Singechukua uweke hapo.
Hii moto sasa. Kwanza
Weka hapo. Shika hapo.
Taki kuwe moto sana hapa. Niache ipoepoe ama nini? Unaonaje Mama Jimmy?
Weka hapo na hapo.
Jimmy anajua.
Niweke hapo na hapo.
Na hapo na hapo.
Acha tuweke kando kando kwanza. Katikati najua bado joto ni kali. Basi, kaa hapo kwanza. Mama Jimmy, leo unapika nini?
Napika ugali.
Sawa sawa.
Hii ndio unga ya Amerika. Na unajua ugali ni kubwa. Tunaenda kula na nyama choma.
Iko sawa. Mimi nafaa niandae nyama, moto, nini. Mama Jimmy naye sasa yeye aunda ugali.
Ready.
Nataka tuchome hapa kwa aluminium foil kwanza, ive ive. Kisha iva iva kiasi, alafu tuchome sasa tena kwa moto. So acha tuone. Sasa acha niweke kwa moto tena kiasi. Sasa hapa nimetegatega mbao. So nimeweka sasa, baada ya kupika kwa aluminium foil, nimeweka hapa sasa imalizie malizie. Chome chome pia kumalizia. Sasa hii nafikiri hii moja iko sawa, hii imetosha. So ni kukula. Jimmy ameenda kuleta maji ya kunawa, au mimi nimeshanawa, niko sawa.
Na hii imeiva vizuri.
Tujaribu tuone. Hii ni nyama ya deer. Hii imeiva vizuri. Unaonaje Mama Jimmy?
Ngumu.
Iko sawa. Ingawa haina mafuta. There we go.
Jimmy anakata ugali. I hope mikono ni safi.
Okay. Watoto, acha nikatekate hii manyama muanze kukula. Ndio hii sasa hapo ingine. Cynthia, nikukatie. Haya. Ndio hii hapa. Acha niwawekee. Kwanza hii haina mafuta sasa mama ati anataka kuweka mboga kidogo. Chumvi kidogo. Haya, na mkule na ugali. Sawa sawa.
Atuone Cynthia anajua kutumia.
Wewe unajua uko sawa. Na ni tamu. Kwanza uweke mafuta mboga kidogo. Leo hata Mama Jimmy yako kwa kupika. Endelee kuivisha hiyo njiwa.
Imeiva.
Sasa kwa leo nafikiri ni hivyo. Wacha sisi tukule kule. Hata kuna ndugu yangu aka hapa pia anakula na sisi. Yeye ndiye alisaidia akatupea njiwa moja. Ingine bado iko inaiva hapa. Acha sisi tuendelee tumalize. Bas, lakini nimeshukuru sana kwa kutufollow. Naomba msubscribe, naomba hata msubscribe kwa ya Mama Jimmy, channel ya Mama Jimmy, na like, comment. Asanteni, mubarikiwe.